Watu 7 wamefariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru saa chache zilizopita. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwe yuko eneo la tukio na anaungana nasi mbashara kutueleza zaidi kuhusiana na hali ilivyo na taswira kamili. Na Ruth Sarmwe, wapo unanipata, hali iko vipi katika eneo hilo kwa sasa?
Naam, Nuru, hapa wakazi tu wanahuzunika kutokana na vifo vya watu 8 kufikia sasa, ambapo polisi wameweza kuthibitisha ni kwamba watu 8 wamefariki na watu 16 wamefikishwa hospitalini wakiuguza majeraha tofauti. Polisi wameweza kutueleza ya kwamba katika ajali hiyo iliyotukia katika eneo hili la Ngata ilihusisha matatu mbili, moja ilikuwa inaelekea Kapsabet, ingine ikielekea Bomet, na lori ambalo lilikuwa linatoka eneo la Eldoret ikielekea eneo la Nairobi. Kwa hivyo zungumza tu na wakazi walioweza kuangalia ajali hiyo ikitukia. Utaanza tu kwa ufupi, jina lako ni nani na ni nini haswa ilitendeka?
My name is Chira. Naitwa Brian Chira. And I saw the whole accident. It happened that a lorry was coming up from the other side and there was a matatu. Alafu it just kulianza cries, ilianza watu walianza kushout nduru nduru, alafu tukatoka kuangalia.
Nini mbaya?
So it happened that there were two ladies out on a matatu and they didn't know where, na vichwa zao hazikuwa. It's tragic. It's tragic. And all I would want to ask the government is that create bumps and create awareness, create signs on this.
Sawa sawa. Haya, asante. Tuzungumze tu na mwanafunzi wa shule cha tusonge nyuma, tusonge nyuma tafadhali. Tusonge nyuma, asante. Tuzungumze mwanafunzi kutoka shule ya Arvist. Tunafahamu kwamba ajali zimekuwa zikitokea katika barabara hii kwa muda na leo sio mara ya kwanza. Hali imekuwa vipi na amejaribu kufikia viongozi? Utupe taswira kamili.
Kwa majina naitwa Martin Tongo, mimi ni kiongozi hapa Harvest. Actually, tangu hii msimu wa Krismasi ianze mwisho wa Novemba hadi Disemba tumekuwa tukiomboleza. Saa hii haijapita wiki mbili, wanafunzi wetu watatu juzi waliaga, tulikuwa na mazishi yao. Actually imekuwa huzuni mwingi kupoteza wenzetu, kupoteza wanafunzi, ndugu, wazazi na pia watoto. Actually tuliwafikia viongozi wa hapa ambao ni wahusika ambao wanasimamia mambo na barabara. Tulienda tukafikia kuhusu ujenzi wa hii barabara kufanyia renovation. Tulikuwa tunaomba kama ingewezekana tuwekewe hii division, hii barabara iwekwe division mara mbili, at least magari ya uchukuzi iwe na njia yao na magari ya transit iwe na njia yao. Actually hapa hii area imekuwa black spot na imekuwa ima transit inagonga magari, driver anapotea, na driver wa transit na hapa ya kwamba haagi dunia, anapotea na anakosekana kwenye yako.
Na mmeweza kufahamu iwapo dereva wa aliyesababisha ajali hii yuko ama alitoroka?
Wakati vile mimi nilifika before, because nilifika hapa dakika 5, ukiona hiyo transit side ya driver haijagongwa, haijaguswa. Tuliambiwa driver alishuka na akapotea na haijulikani kwenye yako. Hatujui kama alienda kwenye alienda ama alienda na akarudi akatupata tuking'ang'ana kusaidia walioaga hapa.
Haya, asante sana. Naam, Nuru, jinsi unavyosikia, hiyo ndio taswira ambayo wakazi wa eneo hilo wamekumbwa nayo. Tu kufikia sasa polisi wameweza kuthibitisha kwamba watu 8 wamefariki na watu 16 wamefikishwa hospitalini. Wakazi hapa wanaeleza kwamba wanapendekeza kujengwa, wagawe barabara hizi ili lori ziweze kuwa na eneo lao ama barabara yao ya kupitia na magari mengine yawe na barabara yao ya kupitia. Kumbuka baada ya kujengwa kwa kuwerekwa kwa ukuta katika barabara ya Salgaa kuelekea Molo ama Sachangwan kuelekea Molo iliweza kupunguza ajali. Kumbuka kuwereka kuta hiyo ambayo ni takriban kilomita 21 ilipunguza visa vya ajali katika eneo la Sachangwan. Kwa hivyo hicho ndicho wakazi wa eneo hilo wanapendekeza kutendwa ili kuzuia ama kupunguza visa vya ajali. Tutazidi tu kufuatilia kisa hichi na tutakujuza katika habari zetu za hapo baadaye. Nuru.